Mochwari.
Ni kweli tumepiga bomu mochwari, tukiangalia wale ni wadogo zetu, kuwafunga ni haki. Tuko sahihi, ni haki.
Waarabu mnawashindwa, mnamamania watoto.
Waarabu ni Waarabu, hawa ni watoto. Angalia hata kikosi walichopewa. Ni kikosi wamepewa kwa wale majeruhi wachezaji wamepewa. Wale ambao waliokuwa na kaa benchi hawana namba wamewapa kikosi hicho.
Unataka kuniambia Aziz Ki ni majeruhi?
Kikosi namba 1. Aziz Ki naye amekuja kufanya mazoezi tu. Hajaja kimechi kabisa. Amekuja kufanya mazoezi tu. Bas. Sio kwamba tumecheza na timu kusema kwamba labda ni timu kubwa kama ya Waarabu, no. Mwarabu anabaki kuwa Mwarabu. Huyu hatuwezi kumfananisha na Mwarabu, vitu vitu tofauti. Mwarabu tumeshirikiana naye kwenye klabu bingwa Afrika, sawa?
Ndio.
Kwanza alijua hilo, klabu bingwa Afrika. Ni hivyo kiukweli yani.
Au sio?
Ndio.
Watoto lakini hao.
Hawa ni watoto na ndio maana tumepiga goli 5 kama mnyama tulivyompiga 5. Ni watoto.
Unataka kuniambia ndio mmerejea upya sasa ligi kuu?
Ligi kuu sisi nafikiri salamu zetu tumeishia kwenye goli ngapi? 4 4 6 5 5, si unajua? Kwa hiyo mapigo yale yanaendelea kama yalivyo. Mapigo yanaendelea goli 5 5, 4 4 zinaendelea kama kawaida.
Kwa hizo hizi ni salamu za ligi kuu.
Hizi salamu tu kwa ligi kuu. Nafikiri tarehe 1 tuna mechi hapa, njoo uone. Njoo uone tunavyofanya vizuri.
Mlisema penati ni kwa ajili ya Simba na sio nyinyi, mbona leo na nyinyi mmepiga?
Hapa tutakataa nini penati?
Tegemea labda mtakataa. Kwa sababu mlisema penati huwa wanashinda.
Penati sehemu ya mchezo na imetokea penati, tumeitumia penati. Alafu angalia penati yenyewe ilivyopigwa. Wewe ushaiona wapi penati Tanzania hapa?
Hatujaiona. Ila sasa na nyinyi hamjakataa, si mlisema mtakataa.
Penati zinapigwa nje zile. Hapo hatuwezi kukataa penati bwana, maneno ya mchezo. Wewe angalia penati kwanza iliyopigwa, penati tunazungumzia penati iliyopigwa na yule fundi. Umeona?
Anampigia nani?
Aliyopiga si Mzize nani yule?
Anampigia nani?
Anampigia nani? Ndio anampigia yule kipa aliodaka.
Kwa hiyo mbona mnasemaga penalti za wenzenu wanabebwa za kwenu nyie?
Ile kubebwa hapana bwana. Kwamba penati imeonekana ni penati. Shairi kabisa ni penati. Mpira ndani ya boksi ule. Ile ni penati halali kabisa. Labda si useme.
Ila za Simba huwa zinakuwa sio halali.
Za Simba pia wenyewe watajua wao penati zao. Mimi naangalia penati zangu huku. Uhalali wa penati zangu. Sawa? Kwa hiyo penati zangu mimi nasema ni halali. Ile penati ni halali. Na Max alivyokupigia, tumsifie kwanza aliyepiga penati. Kapigaje penati. Tusianze kuijadili penati. Penati ni halali. Niambie madam.
Hii Yanga ya sasa, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kama imedrop hivi, sio ile ambayo watu wameizoea.
Hii Yanga bwana sasa hivi sharudi tayari. Achia si nini achia? Twende kwao, ile ina maana kwamba bado ipo, sawa? Sasa tusianze kuzama wa Mwarabu, mara umemshindwa Mwarabu. Mwarabu naye alikuja alijipanga. Alijipanga na yeye.
Inasemekana kama kocha hana mbinu, akipanga kikosi hawezi hata kufanya sababu.
Haya maneno tu, maneno ya mashabiki, tuna maneno ya mtani hayo. Huyo kocha yuko vizuri, hana ubaya huo. Kocha yuko vizuri sana na tangu aje mpaka sasa hivi ameperform vizuri tu. Hana shida hizo.
Asante.
Tuendelee kumpa muda.
Mzee anaonekana na neno la kutuambia hapo mzee.
Mzee, njoo mzee.
Ngoja naye tumsikize mzee.
Mi sina neno kubwa la kuwaambia ila tu ubaya wa ubwela upo kwa upande wa pili na sijui nini wanaita ile ipo upande wa wenzetu upande wa pili, lakini Yanga tunaona yale yote ni ya kawaida. Ule ukawaida ndio unaotugharimu Yanga. Tunataka tujue kwamba nani haya maneno wenzetu Simba wanayoyazungumza ni kweli wanayazungumza. Unajua mechi nani tuliocheza ya kwanza ya huyo Mwarabu na mechi ya juzi wala hazijawahi kupishana. Unakuta yale mambo ni yale yale yaliyotokea kwanza na yaliyotokea kipindi cha pili ni hayo hayo. Hicho kitu kinatuumiza. Simba ndo wanaotuumiza, nani hawataki kile kitendo cha ale kama kuwaambia kwamba tukishinda mechi hii tutakuwa nafasi ya 5 katika Afrika. Ile imewaumiza watu wa Simba.
Kwa hiyo Simba wakafanyaje?
Sasa Simba ndo walioharibu mchezo.
Wameharibu kwa namna gani mzee?
Yani wameuchezea uwanja. Yani wamechezea kuanzia mechi ya kwanza tuliocheza na Mwarabu na mechi ya pili ya juzi. Nani Simba wameuchezea ule mchezo.
Wataka kuniambia mzee Simba wanawaroga?
Ndio. Ndio. Wala siwezi nani kwa sababu mechi ile waliocheza ya kwanza wachezaji wale wale na mechi hii iliyopita, yani mambo ni yale yale. Hakuna tofauti.
Lakini kuna vitu hamvielewi kabisa.
Vitu yani hivi vitu yani ile kamati ya roho mbaya na ubaya ubwela ni vitu ambavyo vinashabihiana, lakini bado viongozi wa Yanga wanaona kwamba ni swala la kawaida, lakini sio kawaida.
Kwa maana yake unataka kuambia kwamba viongozi wa Yanga waamke.
Yani kabisa nani tuamke, sio waamke. Viongozi wa Yanga tunataka tuamke. Tujue kwamba hicho tunachokifanyiwa sicho.
Msemaji wao anasema Ubaya Ubwela ndio unawapalia, lakini hamna mnachofanyiwa.
Yaani sio kwamba nani unatupalia, sio unatupalia. Yaani ukiangalia mimi nakwambia hivi, mechi ya kwanza mimi nilikuwa uwanjani na mechi ya juzi nilikuwa uwanjani. Vile vitendo ambavyo vya mechi ya kwanza na mechi ya pili, mambo ni yale yale, mchezo ni ule ule. Mchezo wa juzi wa nani wa Waarabu. Unani mechi ya ubingwa. Klabu bingwa. Klabu bingwa tumeikosa, yani kwa sababu ya mbinu. Unajua yale maneno ya nani Ally Kamwe. Ya nani ndio yanatupeleka sisi watu wa Yanga huko tuliko. Au yametufikisha hapo.
Mzee anataka kuniambia maneno ya Ally Kamwe yanawadidimiza.
Yani kusema kama tutakuwa nafasi ya 5 katika Afrika. Ile imeumiza watu wa Simba.
Kwa hiyo anakaa kimya.
Nimemaliza. Yeah?
Awe anakaa kimya Ally Kamwe.
Sio kae kimya, tunatakiwa tulifanyie kazi. Anapozungumza viongozi wa Yanga wanatakiwa walifanyie kazi, wasione kwamba hapa nani ni vitu vya kawaida. Sio kawaida. Kuna watu wanamaanisha.
Asante mzee.
Asante.
To yake ni nepi? Sasa nenda kachezo nakochezaga kala kichapo na kwambia Copco FC muuza mafuta kutoka Mwanza, maana hiki kijiwe cha nani hao wauza mafuta wa sheli kule Mwanza kule, kachezea kichapo, nimemgaragaza mzee wazee watano. Watu wanaweza kujiuliza hawa wazee watano mbona anagonga, mbona kwenye ligi ya mabingwa mbona tu. Sasa niwaambie hizi goli hizi zilikuwa za tarehe 19 dhidi ya wale MC Alger wale, zilikuwa za kwao kabisa. Ukitaka kuamini hilo, angalia kona nilizopiga mimi ile siku ya tarehe 19 nimepiga kona 200, na wakati leo nimepiga kona ngapi? Nimepiga kona 2 tu, lakini zimezama zimezama magoli 5. Lakini kwenye mechi ile ya MC Alger nimepiga kona 200. Lakini sasa niwaambie, tushatolewa ligi ya mabingwa sisi hatuwazi sana kule. Mimi najua kule mimi nilikuwa bora zaidi zidi ya MC Alger. Yaani ukija ndani ya uwanja, ndani ya pitch, mimi nilikuwa bora zaidi. Ila sema tu watoto wa muda tuchezee nini? Michezo michafu yake ukinyemba. Sasa kwa tushatolewa, tushaachia na hivyo unavyoona nabweka robo finali. Sasa waambieni washaingia kwenye kisima cha burudani. Mwaka robo inaendelea. Kwa hiyo sisi tumerudi kwenye kutetea makombe yote mawili. Na tuambie asiyebeba kombe msimu huu, msimu ujao mechi ya kimataifa shiriki, tunakwenda tunasema asiyefanya kazi na asile. Makombe yote anakwenda kubeba tena. Nishaanza kutetea kombe langu. Mimi ndio bingwa mtetezi. Waandishi habari, si mnalijua hilo ndugu zangu? Mimi ndio bingwa mtetezi wa makombe yote mawili. Nishaanza ile hapa ilikuwa hatua 65 na angalia kombe mbele. Tena kombe mbele naomba nipangie hata toto la Mudi lile. Niende nikalikungute mimi. Sasa tunarudi kwenye ligi kuu ambako watoto wa Mudi walisema hawashuki kwenye msimamo wa ligi. Sasa wasema washuki. Sasa tarehe 1 dhidi ya Kagera Sukari. Hapa hapa. Hapa baba, uwanja wa burudani unawaambieni KMC Mwenge. Waambieni ile bango loweka pale kwamba anaitwa sijui KMC Complex. Waambieni wabadilishe. Waambieni huu uwanja sasa hivi tunauhitaji, tunauita kwamba uitwe Jangwani Square. Si ndio itapendeza ndugu zangu? Uitwe Jangwani Square alafu inawekwa 5. Yaani Jangwani Square wazee wa 5. Ukizungumzia wakali wa hizi kazi, wakali wa hizi 5 ni sisi, hakuna mtu mwingine kaka.
Mzee Utopolo anasema mmefunga watoto.
Ehe, unasema watoto. Sasa huyo anayelozoka mitandaoni anasema nimefunga watoto, mimi najua ni watoto wa Mudi. Kumbuka misimu iliyopita mtoto wa Mudi alikuwa anacheka kina KMC wakati na bagajua 5 kule KMC Mwenge kule. Nani kule mama nani kule Azam Complex kule. Alikuwa anacheka anasema sijui KMC Kibonde, alikuwa anasema sijui wale nani wale JKT Kibonde. Mwisho wa siku mnamo tarehe 5 nyewe mashahidi waliokuwa wanasema wenzie vibonde. Bwana Benjamin Mkapa nilimbufua ngapi? Maana sikumpiga, nilimbufua ngapi? 5. Alafu nikamchukua kwenye kundi la vibonde na mwenyewe nikamtia kwenye kundi la vibonde na mwenyewe akawa vibonde. Yaani ukizungumzia vibonde mtoto wa Mudi mwenyewe yumo. Tena mkali wao ni mimi. Na yeyote anayesema watoto wa Mudi sasa watoto, waambieni tarehe 8 mwezi wa 3 wala tasio mbali shehe. So sasa hivi wanapiga makelele kule kwenye kombe kule, kombe la Luza, kombe la shirikisho kule. Sasa kule wanakopigia kelele waambieni mwezi wa 3 tarehe 8 wala tasio mbali. Alafu mtoto wa Mudi anapopiga kelele kwenye kombe la Luza lile, mwambieni nenda kavunja rekodi ambayo nilivunjaga mimi. Mimi nilishafika finali nikatolewa kwa kanuni. Mtoto wa Mudi robo finali, asiyemjua mtoto wa Mudi kwenye michuano ile anaitwa Mwakalobo. Nani asiyejua? Anaitwa Mwakalobo. Kwa hiyo sasa ilitakiwa sasa ile aweze kupiga kelele, mwambieni aingie finali arudi na kombe hapa kaka. Mimi niliingia finali nikarudi na medali za kafu mpaka nikaenda kula nikaliko kwa Mama Samia kule. Kwa hiyo sio wanasema vibonde, mwambieni ambaye yuko vizuri, mwambieni mwezi wa 3 tarehe 8 wala hata sio mbali. Tumemwandalia spana squad na nitamtembezea bakola siku hiyo toto la Mudi lile. Wala Hata sio mbali. Acha kwanza leo nishamaliza shughuli, nishakwenda mbele. Sasa tunaangalia mechi ya tarehe ngapi? Tarehe 1. Tuko na Kagera Sukari hapa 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 hapa, wala tatu mbali. Uwanja wenye hadhi yake, uwanja ambao wenye ubora. Ukiangalia uwanja huu hatulogeki hapa. Mbele kanisa, nyuma kanisa, uwanja wenye baraka zake hapa tulogeki hapa. Sasa na msikiti upo. Kwa hiyo huu uwanja mpaka sasa hivi uitwa Jangwani Square, wazee watano uandikwe hivyo sasa hivi. Waambieni KMC. Alafu uzuri wa KMC hapa hawana mbambamba, watufuatilii. Unakodi uwanja unazofuatilia nyuma nyuma kama wale Azamu wale wafunga madisha wale. Lakini KMC akishakukodisha wao wanaondoka zao, yani fanya unavyojua wewe. Kwa hiyo sisi tushamaliza mchezo wetu, kwa hiyo tunajiandaa na mechi ya tarehe 1 dhidi ya Kagera Sukari na kwenda kumdunda na kwenda kumbufua ile Kagera, mwisho siku naongoza ligi alafu naomba kombe kabisa. Si unajua sisi tukishapandaga pale juu, sio mtu anakwenda tu anakaa kitu kidogo tu alafu mwisho siku siku mbili tatu akakurupushwa. Mimi nikishaka pale juu mpaka ubingwa kombe la Golden Denifu.
Shukrani
Sisi ndio wakali. Uite uwanja huu uwanja wa Jangwani Square, wazee watano.